Njia ya kutatua matatizo ya udogo wa shamba Vihiga ni affordable housing. Kama kuna sababu ya sisi kuwa na affordable housing Kenya, ni kwa sababu ya kaunti kama ya Vihiga. Shamba imekuwa kidogo, mahali ya kulima imekuwa kidogo, mahali ya kuweka mimea yetu ya cash crop imekuwa kidogo. Mbe, muli mwoyo, muli balamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Vihiga. Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Ndio tumepiga ingo. Ni kweli ama si kweli bwana? We soja, wachana na hao wananchi wakuje karibu, wacha kusumbua wananchi bwana. Hapa Vihiga tumesema tunaweka kilomita 150 mpya ya kuunganisha sehemu mbalimbali ya Vihiga. Ile contractors wote walikuwa wametoroka barabarani. Sasa tumepata pesa kwa sababu niliwauliza ndugu zangu watu wa Vihiga, si mnajua 2022 si uchumi ilikuwa imesambaratika? Si inflation ilikuwa imefika 9%? Si exchange rate ilikuwa imefika 165? Si maneno ya dola ilikuwa imezama? Leo mimi nasimama mbele ya watu wa Vihiga na Kenya na kusema our economy is now stable. We have reduced interest rates. We have reduced exchange rates. We have reduced inflation. Na ile pesa yetu ya kigeni tumeongeza, imefika bilioni 14. We have the highest foreign exchange in the Republic of Kenya from since independence. Kwa sababu sasa uchumi yetu imekuwa dhabiti, ndio sasa tumesema tujenge lami, tujenge barabara, tujenge masoko, tujenge stima. Na sikizeni watu wa Vihiga, unajua nilisimama hapo mkaniambia ya kwamba hii Vihiga bado kuna sehemu nyingi iko giza. Si mliniambia iko giza hapa Vihiga? Na mnajua mahali iko giza, shetani anapenda hapo, anasumbua watu. Sasa sikizeni, tumewapatia pesa mwaka huu 2026, tumetoa pesa ya serikali 1.2 billion ya Vihiga County kuunganisha manyumba 14,000 mpya kwa huduma ya stima hapa Vihiga. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Na mimi nitamtuma waziri wangu Opiyo Wandayi afanye kazi na hawa wabunge wenu, afanye kazi na huyu Kagesi, afanye kazi na Sloya, afanye kazi na Omboko, afanye kazi na huyu mama wetu wa county, afanye kazi na Maungu, afanye kazi na nani mwingine, na Gimose, si ndio? Vihiga hoye! Vihiga hoye! Njia ya kutatua matatizo ya udogo wa shamba Vihiga ni affordable housing. Kama kuna sababu ya sisi kuwa na affordable housing Kenya, ni kwa sababu ya kaunti kama ya Vihiga. Shamba imekuwa kidogo, mahali ya kulima imekuwa kidogo, mahali ya kuweka mimea yetu ya cash crop imekuwa kidogo. Sababu hiyo dawa yake ni kuweka affordable housing, ndio tuhakikishe ya kwamba makao haiharibu mahali ya sisi kuzalisha chakula na kuzalisha mimea yetu ya kutafuta pesa. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu, my friends, kusema kwa pesa ya affordable housing, kati ya kaunti ambayo watapata pesa nyingi ni kaunti ya Vihiga hapa. Tunaweka pesa bilioni 20 kujenga nyumba 10,000 hapa Vihiga County. Na mimi nitahakikisha ya kwamba hizo manyumba itakuwa ni ya watu wa Vihiga, ndio tusimalize mashamba kwa makao. Ile mashamba tuko naye tutumie kuzalisha chakula, tutumie kuzalisha cash crop, tuwe na chakula, tuwe na pesa, Makao tuweke kwa affordable housing. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Ndio mimi nimefika hapa leo. 20 billion shillings is going to be spent in this county to make sure the people of Vihiga County have land for their cash crops, have land for their food crops as we move settlements to affordable housing. Tumeelewana jameni? Leo mimi nimeanzisha ile reli ilikuwa imekwama pale Naivasha. Sasa hiyo reli itakuja. Tunaelewana? Hiyo reli itapita hapa ikienda Kisumu, ikienda Malaba. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba uchumi ya Kenya, biashara na East African Community itasonga mbele. Nyinyi watu wa Vihiga mumekuwa mkienda Nairobi mnakwama pale Nakuru, ni kweli ama si kweli? Hiyo barabara sasa nimenyorosha. Tumeweka barabara kutoka kule Rironi mpaka Mau Summit. Na mimi nimesema kabla ya mwaka ujao tutaleta kutoka Mau Summit ikuje mpaka ifike Western Kenya, tuhakikisha kwamba hakuna msongamano tena ya magari ambayo inatatiza wananchi wa taifa letu. Vihiga hoye! Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Vihiga, mnasema tuendelee na hii kazi, tujenge barabara, tujenge reli, tuunganishe stima, tujenge masoko, tujenge hostel, tuweke affordable housing, tusomeshe watoto, tutengeneze SHA. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Vile vile mimi nimefika hapa Vihiga kwa sababu ya mambo ya biashara. Tulikubaliana biashara yoyote ni ya muhimu, hata ya mama mboga ni ya muhimu. Ni kweli ama si kweli? Hapa nimekuja kuanzisha soko ya milioni 365. Hapa tutaweka wafanyibiashara 1,500 watapata mahali ya kufanya biashara hapa katika soko yenu ya Mbale. Nyinyi mnanielewa? Na sio hiyo soko peke yake, tunajenga soko 10 mpya hapa Vihiga County. Na vile vile hawa viongozi nimewaeleza wanitafutie site ingine 5 ndio tuongeze soko ya Vihiga kutoka 10 mpaka 15. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Hapa kwa hii soko tutakuwa na cold room, tutakuwa na storage, tutakuwa na ICT hub, tutakuwa na mahali ya mkutano, tutakuwa na mahali ya restaurant na mahali ya wafanyabiashara kuendesha biashara yao. Kwa sababu my friends, si tulikubaliana na mama mboga ya kwamba watafanya biashara yao mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Hiyo ndio kazi tunaendelea nayo hapa Vihiga County, 15 markets. Tunajenga soko 500 sehemu zote za taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa my friends? Vile vile hapa Vihiga nimekubaliana na hawa viongozi, tunajenga hostels vile vile ya vijana wetu wa university, vijana wa KMTC, vijana wa TVET ama Technical and Vocational Training. Vijana 5,000 watakuwa na makao ya hostel hapa Vihiga. Tumeweka pesa bilioni 3 ya kufanya hiyo kazi so that the young people who are learning in our institutions of higher learning have a place where they can learn in decent, habitable, convenient environment. Kenya hii haiwezi kugawanywa kwa misingi ya kabila tena. Nyinyi makuhani wenye pepo chafu ya ukabila hamutapata nafasi ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila. You will not succeed. You will not lead anybody. You will not lead anywhere. And you will not lead in any place. Ama namna gani jameni? Tumeelewana? Vihiga tumeelewana? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Vihiga, si tuko na watu wengi wa Vihiga wanaishi Nakuru, wanaishi Rift Valley, wanaishi sehemu zote za Kenya. Mnataka watu watuletee ukabila, watugawanye, watupiganishe? Mimi Nikiwa rais wa taifa letu la Kenya, I will not allow any tribalist, hata kama ako possessed na kitu gani, hata kama ako na shetani, they will not have space in the Republic of Kenya. Ama mnasemaje ndugu zangu? Vihiga hoye! Vihiga hoye! Hawa watu hawa wa ukabila, si niwashughulikie, niwanyoroshe, niwatandike, ama mnasemaje Vihiga? Vihiga hoye! Tuendelee ama tuendelee bwana? Kwa hivyo nyinyi watu wa Vihiga mnasema tuendelee ama tuendelee? Vihiga mnasemaje? Ati Vihiga mnasemaje? Ati Vihiga mnasemaje? Ati Vihiga mnasemaje? Wapi tutam ya Vihiga nione tutam, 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 tutam.
Two term! Two term! Two term! Two term! Asante sana. We want a resounding victory. A victory that cannot be disputed. A victory that will speak once and speak loud and clear. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo mimi nimerudi hapa kwa sababu niliwaambia wakati ule kwamba Kenya inaelekea upande huu. Na mimi nafurahi hapa tulipiga kura ya kumsaidia Mheshimiwa Ruto. Tena nawaambia tusimame na Mheshimiwa Ruto, tusiruke, tusiende kando. Kuna wengine wanaporojo wanatembea hapa, tunakataa katakata kabisa.
Ile tunawaomba ndugu zetu kama jamii za area hii, kwanza tuungane, tuwe kitu kimoja, tutembee safari moja, safari ya kwenda Singapore. Mtu asiachwe nyuma. Na Singapore si kwenda kule Asia. Hii kazi tunafanya, na nimeambiwa kuna mama walikuwa wanafanyia hapa kwa soko. Hao mama ndio watapewa priority number one, hiyo soko ikiisha, kurudi hapo kufanya biashara zao na kutengeneza pesa. Hiyo stadium tumeanzisha pale, pia tunawarai vijana muende hapo mfanye kazi, muweke pesa mfukoni. Ukiwa na pesa mambo inakuwa sawa, na tunaotaka mfanye hivyo. La mwisho, kuna vijana wengi pengine hamjachukua vipande. Rais amesema kuchukua kipande ni free bila masharti. Hakuna malipo, hakuna masharti. Kila mtu ajaribu achukue kipande, mjitayarishe twende 2027. Vihiga mnasemaje? Vihiga mnasemaje? Hebu nione watu ya tutam hapa, tutam, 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 tutam.
Wewe weka masaa yako 90% kwa hiyo kazi. 10% peke yake shughulikia hao wakora wa pepo ya ukabila, pepo ya uchafu, pepo ya chuki na wale watu ya matusi. Hawashughulikie asiwashughulikie? Rais aendelee kuwashughulikia asiwashughulikie? Na sisi Mheshimiwa Rais, pale kwa bunge tukiwa na wabunge wengine, 60% tutakuundia sheria ya kuendesha Kenya mbele. 40% utuachie hawa wakora, tunyoroshane na wao. Yule ako na roho chafu, yule ako na roho ya ukabila, yule ako na roho ya chuki, sisi tusafirishe yeye, waende wasiende, waende wasiende.
Mimi mnajua nilikuwa upande ule, si ndio? Lakini nimeingia ndani kupitia kwa broad base, si ndio? Nimeingia kule, nimeona maajabu, yale maendeleo. Huyu ni mwanaume ako na ajenda na ako na plani ya nchi hii. Miaka 3 na nusu yale amefanya, tukimupa miaka ingine 5, Kenya tutakuwa mbali kabisa.
Naona hapa mumeingia box, si ndio? Mumeingia box. Nione wale wameingia box, nione. Kwa hivyo hakuna haja ya kuongea mambo mengi. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto!
Haya, niko na ndugu yangu.
Your Excellency,
So, how are you? Imelda, habari yako? Nasikia watu wanakunyanyasa hapa.
And it will be delivered within 1 year. Within 1 year. And we have other deliverables are ICT hubs. We got a social hall.
The size of the ICT hub, I want to know for the purposes of the governor.
It is here.
Is there?
Yeah. We can actually be.
Basi hivi sasa Mheshimiwa Rais anafungua. Shangwe na vigelegele tafadhali, baada ya Mheshimiwa Rais kuidhinisha rasmi. Amesema mvua haiwezi kusimamisha kazi. Hivi sasa Mheshimiwa Rais ameweza kufanya haya ikiwa na mvua inaendelea. Ni kumaanisha kwamba hakutakuwa na pingamizi yoyote mafundi mnapoendelea, kwa sababu fundi nambari 1 amefanya kazi hii kukiwa na mvua. Hivyo basi hata wewe utakapofanya usiangalie mvua. Kwa ustadi kabisa tumpigie makofi. Fundi nambari 1 nchini Kenya. Wapi shangwe na vigelegele?
Tulikubaliana kazi ni kazi. Ile imepatikana tunafanya. Na kila mtu ang'ang'ane. Hata hii yangu mmenipatia nang'ang'ana nayo mbaya sana.